Tuelekee mahakamani mtazamaji, ambapo washukiwa wanne wa wizi wa dawa za thamani ya shilingi milioni 2 kutoka hospitali ya Muranga Level 5 walifikishwa mahakamani leo.
Katika ombi lake, upande wa mashtaka unataka washukiwa hao wanne, Anthony Ng'ang'a, Ann Nyawira, Fridah Wangechi na Linus Mureithi wazuiliwe kwa siku 14 kutoa fursa ya kukamilishwa kwa uchunguzi. Kukamatwa kwa wanne hao kulifanikishwa baada ya Anthony Ng'ang'a kupatikana na dawa zilizokuwa na mihuri ya serikali katika gari lake mjini Murang'a. Alikamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Murang'a ambapo alihojiwa na kuwataja watu wengine watatu ambao alidai kuwa walikuwa wakimletea dawa hizo.
They arrested the driver who led to the arrest of other four. So far we have four suspects in custody and we have recovered assorted items of hospital.
Upande wa mashtaka ulimwambia hakimu mkuu mkazi wa Murang'a Eric Musambai kuwa alimpeleka afisa huyo katika hospitali husika ambapo washukiwa wengine watatu ambao wanasemekana kuwa vibarua waliingizwa mtegoni na wakaahidiwa kuleta dawa zaidi kabla ya kukamatwa. Watatu hao ni pamoja na Ann Nyawira, Fridah Wangechi na Linus Mureithi. Washukiwa hao wanahusishwa na wizi wa dawa za thamani ya shilingi milioni 2 kutoka hospitali ya Murang'a Level 5. Washukiwa hao wengine watatu wametaja majina ya washukiwa wengine wanaosemekana kuhusika na wizi wa dawa ambao pia ni wafanyikazi katika hospitali hiyo na ambao hawajakamatwa. Upande wa mashtaka unataka kupewa siku 14 kuwazuilia washukiwa waliokamatwa kabla ya kukamilisha uchunguzi.
No one will be protected. We will leave no stone untouched. We are told this cartel has been operating for the last 3 years. They have been stealing medicine every Monday and every Friday, but they stopped between August and then November. Then they started again in the month of January or thereabouts.
We are going to partner with every other stakeholders, including the Poisons Board, the Drugs and Poisons Board at the national level, to ensure that all the people who are benefiting from this illicit trade have been brought to book, their licenses revoked, because our people needs the best from us.